Ovu.
Sogea sasa. Unajua huyu tumeshashauri.
Kuna kadiri gani? Kuna nini mwenyekiti, mbona hutaki kuzungumza?
Sikia, sikia. Ni hivi. Bila shaka unafahamu kuwa Mzee Njiro alikuwa na mali nyingi.
Akaina kwa mahera, akaina
Sasa ni hivi. Ni kwamba huyu jamaa
huyo kijana.
anahitaji kurithi zile mali za Mzee Njiro. Kwa hiyo sasa hapo kama wewe rafiki yangu sijui utanishaurije ili tuone yule kijana tunamtimuaje yule kijana Choisa. Sasa sijui
Sawa, Choisa.
ili huyo apate nafasi ya kufanya ya kurithi zile mali. Sasa sijui unatushaurije mfano kama rafiki yangu hapo.
Mwenyekiti, hapo kinachotakiwa ni hela. Kama ana hela kila kitu kinakuwa sawa.
Mtonyo tayari kashatoa miti miwili, kashatoa miti miwili.
Pesa, swala la pesa. Ishi mbona mahera aliwechishindikana?
Hapo si nimekuambia jamaa.
Tichikabaoga.
Sasa hapo tushauriane sasa.
Mimi nina plani.
Yeah.
Si unaniitaga Mr. Plan?
Yeah.
Mwenyekiti, mimi ndo maana huo unaniita Mr. Plan. Siwezi kukosa plani.
Ndio maana.
Hapa kijijini kwetu akionekana mtu anatuma ya wizi, wanakijiji hawezi kukubaliana naye. Ni mpaka wamfukuze. Ninachokiona, tumute obusuma bw'enkoko, tumuweke tuhuma ya wizi, tumuteke kwamba yeibe chikoko orebe mba mubinga wajerewe,
Naona hiyo anaenda. Hiyo anaenda.
Kwamba
Tumwekee tuma ya wizi wa kuku.
tumuweke tuhuma ya wizi wa kuku,
Hiyo imepita.
anasemaje?
Eti yani tumwekee tuma ya wizi.
tumuweke tuhuma ya wizi, halafu tumshikishe kuku. Akiiba kuku yule akaonekana ni mwizi wa kuku, kijijini hawezi kukubaliana naye, ni mpaka bamubinge.
Lazima tu amfukuze. Hiyo ni kweli, hiyo ni kweli.
Cha kufanya mimi nikimbie nyumbani nilete kuku, halafu tuendelee na mchongo wa kumshikisha kuku.
Kamlete huyo kuku. Na mimi ngoja nikawapigia hawa majambazi, jamaa zangu wale tunawaelewa wale wavuta bangi wale.
Ebirinye bishume bikararire. Sawa.
Wafike hapa sasa hivi ndo.
Mwenyekiti wamaranye kamba nzanyirukire chikoko.
Chapu.
Ire ebintu byange noruno bisigaho.
Si unawahi?
Nyeni nyangwa mwenyekiti. Edakika eji nimba nagarukire.
Sawa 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 sawa. Eti anarudi sasa hivi, sasa hivi anarudi. Alafu ngoja nikawapigia hawa jamaa. Si waje
Sasa ukiwapigia si tutabidi tufanye utaratibu hata.
Subiri inaita. Halo. Uko wapi sasa hivi Side? Yeha. Sasa nisikilize sasa. Yeha. Dakika 5 na kuhitaji kwangu hapa. Yaani si dakika 5 tu. Haya haya. Okay. Wewe njoo kwanza tuta. Haya, nakuja. Okay. Anakuja sasa. Anakuja.
Huyu ni nani?
Na si wale wezi wa humu kijijini tunaona wale vibaka wale. Wauni.
Sawa.
Yaani hii kazi yako tayari. Yaani ndio maana mimi napendaga yule jamaa aliyetoka. Huyu rafiki namkubali.
Aha. Basi sawa. Nitakushukuru sana ukinisaidia kwa hili jambo.
Nakwambia sasa hivi kazi yako inafanyika. Lakini
Ela ipo.
subiri sasa. Wanafika sasa hivi sina. Sijui mbona na huyu naye huyu.
Mwenyekiti, nimekawia mwenyekiti.
Dakika chapu tu ulikuwa
Ekishakira shaga kitariwo chukenshenye yange jinenaga noposho yongera mahera nenaga yani nenaga enkoko niyeji tuja purani.
anataga. Na inafi.
Yani tunamfukuzisha kabisa kweupe mchana kweupe kijijini anaondoka obushuma tituburera.
Hao wako wapi?
Sawa. Sasa mmewapigia wauni na mmemleta kuku. Kifuatacho ni kipi?
Mwenyekiti, anataka kukimbia.
Swali gani sasa?
Mwenyekiti,
Swali gani sasa eti anauliza?
huyu anachokizungumzia ni Mswahili hajajua cha kufanya. Wale wauni sisi tunawaleta hapa. Wanapofika hapa tunawapa kuku. Huyu kuku waende wamuuzie yule kijana.
Hata kama ni bei ya chini, hata 5,000 tu.
Inora barukumi tunawapa kuku. Wewe unatakiwa kumwandaa yule mtu ambaye anatakiwa kuonekana ameshikiliwa.
Yule kijana, yule Choisa.
Yule tayari akibainika anaye kuku, tayari yeye ni mwizi.
Yani ina maana
Twatere nduru, twachitera mabare, twache
kwa baada ya kutoka hapa utampiga simu, utampigia yule kijana. Tukajua yuko wapi sasa.
Si akitoka hapa muterera atya tujua alipo.
Tena kweli, tena kweli.
Mpigie.
Choisa.
Kijana, mambo kama haya yanahitaji ujasiri.
Ujasiri.
Ukikaa rere mama mali zinaondoka. Zinaondoka. Hiyo.
Nilikuwa niacha anataka kwenda dukani.
Halo brother.
Halo?
Niambie brother.
Wewe Choisa?
Naam.
Uko wapi?
Mimi nipo natoka dukani, kuna kitu naifuatilia.
Ah, ulikuwa umeenda dukani?
Unaona?
Eti yupo dukani, si ndio?
Yupo dukani.
Hilo dili limetiki hilo.
Hiyo tayari.
Hilo limetiki. Ngoja uone mchezo unaokutendeka.
Si hao hapa.
Hivi ni mbiamini.
Hawa nawakubali hao.
Ulikuwa unaongea nao kwenye simu?
Ni vifaa vyangu hivi.
Ukute na wewe unawajua.
Ish.
Hawa wanajulikanaga wanafanya kazi mpaka Nigeria.
Hawa kijijini mwetu hawa ndio shida, ndio balaa, noma.
Unakaona kale kana kufananaga kana kama kana kake kale.
Baba Yanga huyo sasa.
Ako ni hatari.
Wewe. Oa, niaje?
Niaje? Fresh.
Hapa mzee. Vipi mzee wangu?
Nivyo nimbikira.
Vipi mzee?
Safi.
Upo mzee wangu? Tuambie mzee.
Kwamba kuna dili hapa.
Ehe.
Na unamuona huyu kuku?
Huyu hapa.
Huyu.
Shutu.
Aha.
Ehe.
Sio kuchinja, sio kuchinja.
Nini mzee?
Aha, ni hivi. Huyu kuku mtamkutana kijana Choisa kule dukani, atakuwa anatoka dukani mpaka sasa hivi tumempigia simu akasema yupo dukani. Mumuuzie kwa bei yoyote ile.
Kwa bei yote.
Choisa lakini mnamjua.
Kwa bei na hela ni ya kwenu.
Mnamjua Choisa lakini
Na hela ni ya kwenu.
Hela ya kwetu.
Yani mmuuzie bei yoyote hata 1000, 2000, hela ni ya kwenu.
yani huyo si ni mwenyekiti?
Kabisa? Ndio.
Si mnamwamini?
Mnaniamini?
Sana.
Uza na hela ni ya kwenu. Nenda mfanye kazi.
Fanya kazi hiyo.
Haina shida. Tunaenda kufanya hiyo kazi.
Haina shida.
Sisi ndo tunaenda hivyo.
Haya.
Mzee wangu, sawa?
Lakini Choisa mwenyewe ndio mumpe hiyo kuku.
Haina shida.
Haina shida mzee.
Kamuuzie hela yoyote tu.
Mwenyekiti, kijiji chetu kimetunikiwa. Tena bajambazi bona bajwara batu. Wakasukire ntaka kazi kamenichanganya akili.
Kalina rasita. Kana rasita.
Kijana, dili lako hapo yani tayari, tayari.
Nitashukuru sana.
We subiri uone mchezo unaotoka. Tayari.
Ila braza. Hivi si
Hivi mwanangu, tunamkumbuka yule Choisa ambaye tupigaga siku ile tunampora mzee. Tunamkumbuka?
Ah, yule ni Choisa yule, mokota makopo makopo yule.
Aha, huyo huyo. Sasa unawaza hii kuku tutampelekeaje mzee wangu?
Ah, umekuwa msara hapo.
Ila sikia. Tufanye njia mbadala ambazo tunaweza tukaongea hata mtu atupelekee huyu kuku. Tumpe hii kuku ampelekee Choisa. Unamjua Choisa?
Mimi namfahamu vizuri.
Kwa babu sasa sikia. Hizi dili kama hizi wakati sometimes zinazengua.
Zinazingua.
Bora tuchukue mshikaji, sawa? Tumgee hii kuku ampelekee jamaa.
Wasikia? Au tumuite huyu jamaa tumpe mchongo.
Huyo hapa.
Oh, Martin ye.
Oa babu.
Njoo tukupe mchongo.
Njoo babu sasa tuongee babu. Aha, unaona kama huyo jamaa. Tupange mambo yote yaende sawa.
Sawa.
Huyu hapa.
Changanya.
Oh, vipi mwanangu? Niambie.
Fresh.
Uhakika.
Nasikia.
Sikia babu. Nataka nikupe dili. Sawa? Ila sikia. Unaona huyu kuku huyu? Akampeleka kwa Choisa. Choisa si unafahamu? Aha. Sasa tunataka utusaidie kitu kimoja.
Kimoja.
Huu kuku upeleke kwa Choisa. Sawa? Ina maana huku kunabidi umuuzie Choisa. Sisi huko tuna kuku nyingine hao watatu. Tushamaliza biashara yetu na wewe tukupe hii uunge maisha, au sio bwana?
Hivyo hivyo.
Choisa yupo anatoka dukani sasa hivi. Sawa? Anapitia hii njia hii unayoelekea. Wewe ukimkutana, tupige bei yote uuze, uunge maisha. Sawa baba?
Au sio baba?
Haina neno. Huyu hapa.
Yaani wewe upitie kwa hii barabara hii.
Utakutana naye anatoka dukani.
Ah,
Haya babu.
Sasa mwanangu, huyu kwa anahitaji.
Niambie. Anahitaji hela? Mbona kadogo dogo?
Amna wewe, huyu kuku mnene hivi wewe.
Kana bei gani hapa?
Nitoe 15.
Hapo parefu mwanangu.
Mwanangu, sina mwana.
Sema nini, tusende mbali. Sende mbali tufanye 8,000.
Umenipiga sana.
Ah, mali yenyewe si unaiona mwanangu.
Sasa hakuna neno. Niongezee mbili tu.
Ndio tena.
Nipe tena.
Haya, nishikie. Umeshaanza kutaga?
Eh, tayari. Ana mama yote.
Kuna nini?
Ah.
Alipigwa kweli.
Kura 300 na ngapi?
300
Lakini mimi sikuafiki pale. Ujue. Pale sikuafiki, sema ndo. Nilivunga.
Lakini mimi ninavyoona uchaguzi huu uko vizuri.
Uko sawa.
Yaani kura za maoni 300 na ngapi zote amelipa. Haya mambo iko vizuri.
Sawa.
Baro. Ekyo kinyokoko yange yokuga.
Huyu ni mwizi.
Kijana, kijana.
Simama.
Baro.
Wewe.
Wewe kijana. Samahani kidogo. Samahani. Mwenyekiti ni yako yange deva de.
Huyu hapa ni mwizi.
Kijana change echi.
Kijana ni mwizi.
Wewe kijana wewe unakuwa.
Subiri.
Unakuwa.
Mwizi huyu.
Mwenyekiti.
Mwizi.
Tumpeleke kwa.
Wewe ni mwizi.
Mwenyekiti. Mchite.
Subiri. Mwakani chini. Mwakani chini. Mwakani chini na kwake. Tulia.
Tulia.
Mwenyekiti.
Tulia.
Nimenunua.
Waacha zako. Wanaweza kununua kuku.
Wewe kwa watu.
Tulia.
Kijana.
Wewe ni mwizi.
Unaibaje kuku?
Acha.